E bana, hapo chini hebu niambie kama umeshawahi kuwa na experience ya long distance relationship, mahusiano ya mbali. Kwa mfano leo hii wewe upo mkoa wa Dar es Salaam na mpenzi wako yupo mkoa wa Arusha na vitu kama hivyo. Hebu niambie hapo kwamba experience yako ipoje. Kwangu mimi ni experience ambayo siji kusahau. Kuna huyu mwanamke ambaye nilikuwa naye na kwa bahati mbaya hatukuweza kudumu kwa muda mrefu kwa sababu ya umbali tuliokuwa nao. Sasa bana, kuna kitu ambacho Zari amekifanya siku ya jana na kila mmoja anasema Zari kweli inaonekana ni mtu ambaye kwa sasa hivi anaenjoy kweli kweli. Zari na Shakibu kuanzia wafunge ndoa hadi sasa hivi ni kama miaka 2, lakini kwa bahati mbaya sana Zari anaishi South Africa na Shakibu anaishi Uganda. Hivyo mara kwa mara Zari huwa anatoka South Africa anaenda Uganda kumsalimia Shakibu na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo linajulikana wazi kabisa, lakini Watanzania pamoja na mashabiki wa Zari wamekuwa wakimsihi sana Zari na wakimuuliza Zari, kwa nini usimuite Shakibu aweze kuishi humo ndani, uishi naye karibu kabisa kama mume na mke na maisha yaweze kusonga mbele. Lakini Shakibu inaonekana kuna biashara ambazo anaendelea nazo huko Uganda, ndio maana imekuwa ni ngumu sana kuhamia nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Lakini pia sio hivyo tu, inasemekana pia watoto wa Zari wale hawakubaliani na mama yao kuishi mule ndani na mwanaume ambaye ndo Shakibu. Hilo na ni jambo pengine ambalo linapelekea kuwa kikwazo cha Zari pamoja na Shakibu kuwa karibu. Sasa bana, baada ya muda mrefu kama miezi 2 mmoja hivi, Zari na Shakibu wamekutana, na Shakibu sasa hivi ameamua aende kitofauti kidogo nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Kuna zawadi mbalimbali ambazo amepeleka pale, na hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamsifia sana Shakibu kwamba Shakibu inaonekana yuko romantic sana, ndio maana Zari ametembea na wanaume wengi sana, lakini nilipofika kwa Shakibu ni kama ametua kabisa na anampenda Shakibu kwa moyo wote. E bana, hebu tazama maua hayo ambayo Shakibu amempelekea Zari the Boss Lady, na pia utaniambia mara ya mwisho unapokea zawadi ilikuwa ni lini kutoka kwa mpenzi wako? At least hata ua au hata vocha ya 5,000 tu kutoka kwa mpenzi wako ilikuwa ni lini? E bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.